Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Katika lugha ya Kiarabu sentensi zimegawanyika katika sehemu mbili kuu. Kuna sentensi ambazo kwamba zinaanza na jina, halafu kuna sentensi ambazo kwamba zinaanza na kitendo. Neno sentensi kwa Kiarabu ni jumla. Ukisikia jumla maanake ni sentensi. Kwa mfano, aljumlatu mufida, sentensi yenye faida. Maanake aljumla maanake ni sentensi. Kwa hiyo sentensi ambazo kwamba zimeanza na jina, kwa mfano ukisema ataamu ladhidhun, chakula kitamu, au asayaratun jamilatun, gari nzuri. Maanake hii ni sentensi ambayo kwamba imeanza na jina. Na sentensi ambayo kwamba inaanza na kitendo, kwa mfano tukisema tu akala Muhammadu atama, amekula Muhammadi chakula. Hii sentensi imeanza na kitendo. Kwa hiyo sasa tunakusudia nini maana yake? Tunakusudia kwamba kuanzia muda huu, kwa wewe ambaye kwamba unatufuatilia na wewe ambaye kwamba hukuwahi kutufuatilia, kwamba kuanzia sasa tunaingia katika marhala ya kilugha. Vipi lugha unaweza kuiongea kuanzia muda huu? Vipindi vilivyopita tulikupa tu majina ili uweze kuhifadhi, iwe ni wepesi kwa muda huu tunapoingia katika lugha kuweza kuizungumza lugha ya Kiarabu kwa ufasaha na kwa wepesi zaidi. Kwa hiyo ikiwa hujasubscribe, muda kusubscribe ndo huu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Katika masala ya lugha, hii ndo chaneli yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.